Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, Mungu ni mwaminifu kila wakati na apewe sifa milele na milele. Uko mzima? Karibu sana. Jumapili hii ni nzuri, Jumapili ya baraka na kuambia jua limeangaza. Good weather. I love the weather. I just love the weather. God is faithful. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko natumai kwamba uko salama kabisa. Mama Taifa hapa, Yesu ni Bwana, ameniokoa. Leo amenitia furaha. The joy of the Lord is my strength. Just to know ya kwamba Mungu yuko upande wangu. Just to know ya kwamba yuko ndani yangu, inanipatia nguvu. Natumai kwamba uko sawa sawa kabisa. Sasa nataka tu nikupatie habari njema ya Jumapili ya leo ambayo kutoka katika kitabu cha Job 42 verse 7, Ayubu 42 mstari wa 7. Unajua story ya Ayubu, vile ambavyo Ayubu alipitia mahangaiko akapoteza kila kitu mpaka mke wake akamshangaa, si umtusi huyu Mungu na ufe tu. Unajua Ayubu akamwambia kwamba unazungumza kama mwanamke mpumbavu. Kwani tutapokea tu yale mazuri kutoka kwa Mungu, tusipokee mabaya. Tunajua story ya Ayubu, lakini chapter ya mwisho kabisa tunaona vile ambavyo Mwenyezi Mungu alimrejesha, akarejesha double double. Kuna Mungu akurejesha double double. Miaka iliyoliwa na nzige Mwenyezi Mungu alirejesha, anakupatia speed anointing ya ajabu sana. Lakini pale 42 verse 7 Job anasema ya kwamba nimekuwa nikisikia tu fununu, nimesikia habari huku na huku vile ambavyo Mungu unatenda, lakini sasa naona kwa macho yangu mwenyewe hivi. But now ninashuhudia kwa macho yangu mwenyewe, mimi ikinifanyikia, mimi ukinirejeshea, ninashuhudia mimi mwenyewe, sisemi ushuhuda wa mtu mwingine. Macho yangu Mwenyezi Mungu yameona na yanaona ukitenda. Nakuja kukwambia hivi ya kwamba kuna Mungu ambaye huwa analeta lakini sasa, but now kwa maisha yako. Ulipoteza vitu vyote Ayubu, but now umeona Mungu akirejesha. Ukawa mgonjwa, ukapitia kipindi cha magonjwa na mahangaiko na aibu, lakini sasa Mungu amekupaka na heshima, Mungu amekupaka na anointing mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa pale chini wakakukanyagia, wakitaka usitoke tena. Mordekai ukakanyagiwa na Hamani, lakini sasa angalia vile Mungu amekurejesha, angalia vile Mungu amekurestore. Nimekuja kukuambia hali yako haitabakia pale tu bila mabadiliko. Kuna Mungu ambaye analeta lakini sasa, but now, and I decree and I declare. Msimu wako wa kutangaza kama Ayubu, lakini sasa nashuhudia kwa macho yangu ndio huu. Pokea katika jina la Yesu. Ni wakati wako kushuhudia kwamba nimekuwa na mahangaiko, lakini sasa nimeona Bwana.